News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mtazamaji wa Nipe News 24 TV yako online popote pale ambapo ulipo, naendelea kufuatilia kwa karibu yale ambayo yalijiri huku maeneo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nasema shukrani kwa sababu endelea kusupport TV yako online na kualika kuandamana nasi ili uweze kuelewa yale ambayo yalijiri eneo hili. Kumbuka kwamba nakwambia uweze kusubscribe channel yetu, uweze kucomment na kushare kwa watu wengine ili wao pia waweze kupokea yale yaliyojiri huko maeneo mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia TV yako online Fizi News 24. Katika yale ambayo tutakuandalia katika siku ya leo kupitia TV yako online ni kwamba wakati ambapo watu wengi wanachelewa kupeleka wagonjwa hospitali wakiwaweka kwenye manyumba zao na wengine kwenye vyumba vya maombi, mganga msimamizi wa hospitali kuu ya Baraka amekemea hali hiyo na kuwataka wote kuelekea kwenye hospitali hiyo kuweza kupata matibabu makamilifu. Vivyo hivyo tutawajuza kwamba eneo la jiji la Baraka na tarafa la Fizi tangu siku ya kwanza litaishi bila usafiri wowote kwa muda wa siku 3. Hivyo wakuu viongozi wa mashirika ya uchukuzi wa watu na mizigo wamekemea hali mbaya ya ongezeko la vizuizi vyenye kulipa pesa kwenye barabara taifa namba 5 pamoja na ile ya mashamba. Utaweza kusikiliza mengi katika habari zetu hizi za leo. Vivyo hivyo huko Malinde kwenye umbali upatao kilomita 13 kusini mwa jiji la Baraka, mama mmoja amepigwa risasi 3 kwenye mwili wake na hivyo kumsababishia kifo. Mkuu kiongozi wa groupement ya Basimukuma ya Kusini amekemea hali hiyo. Vivyo hivyo tuelekea huko Uvira ambako uongozi wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili la Kivu ya Kusini umekemea hali mbaya ya Umoja wa Ulaya ambayo limeweka vizuizini wa moja kati ya wazaliwa wa eneo hili la kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, tukitaja mwana harakati na mfanyasiasa wa eneo hili tena waziri wa zamani wa maendeleo vijijini Justin Bitakwira Bionai pamoja na mpambanaji mkuu wa eneo la Fizi Amuri William Yakutumba. Msikilizaji, si hayo tu, na kualikwa andamana nasi mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa yale yaliyojiri huku maeneo mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia TV yako online Fizi News 24. Nasema karibu na ambatana nasi.
Fizi News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam, mtazamaji wa Nipe News 24, kama nilivyokuambia kwenye vyanzo vya yale yaliyojiri maeneo mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tuingie kwa undani wa habari zetu zaidi, tukianzia na ndani ya jiji la Baraka ambako mganga mkuu wa hospitali kuu ya Baraka Dr. Ibochwa Nyamanjoko Joseph amewataka raia wa eneo hili kuweza kupeleka mapema iwezekanavyo ndugu zao wa familia ambao wanakuwa wamepatwa na shida ya ugonjwa pahali pa kuwawekeza nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu, kwa sababu hali hiyo inatokana wakati ambapo watu wanapopatwa na shida ya maradhi, wengi wakimbilia kwenye vyumba vya maombi, wengine kwenye hospitali ndogo ndogo za jiji la Baraka na pembezoni mwake, na baadaye kupatwa na shida kubwa, hivyo wanakimbilia basi kwenye hospitali wakati mtu tayari hali yake ni mbaya zaidi. Huyu ameyasema wakati ambapo wanaorozesha vifo vingi vya watu wanaopelekwa mautihuti kwenye hospitali kuu ya Baraka kwa ajili ya kupata matibabu ila bila mafanikio. Dr. Joseph Nyamanjoku amesema kwamba si vema watu kuendelea kubaki katika hospitali ambako hakuna huduma za ziada, pahali pa kuwapeleka kwenye hospitali kuu ambako kuna vifaa kamilifu ambavyo vinaweza kuwasaidia kuponya maisha yao. Alizungumza na Fizi News 24 akiwalika wakaaji wa jiji la Baraka na tarafa mzima la Fizi kuwa na imani na hospitali kuu ya Baraka ili kupata matibabu, kwani kwenye hospitali hiyo kuna vyombo vikamilifu kama alivyozungumza hapa kupitia sauti ya kwake.
Tatizo kubwa ambalo tunaliona sasa kwenye hospitali ya Baraka Ndio mbele ilikuwa vizuri paske matunzo ilikuwa kwa bure, mtu anasikia kidogo na anakuja kwenye hospitali na anakuja kutunzwa. Lakini kwa sasa tunaona wagonjwa wanakawa wanakuja na retard, na hiyo inaleta tatizo. Wakati mnapenda kumsaidia, mnashindwa kumsaidia na kumponya haraka, kwani amekuja na retard kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuomba wagonjwa wajitahidi kuja haraka. Hata ma centre de santé, ma polyclinique privé ambazo zinatuzunguka, wao wanajitahidi kusukuma wagonjwa mbele ya wakati. Wasingojee mtu anaanza kukamata pumzi ya mwisho ndio wasukume kwenye hospitali ya Baraka. Hiyo inaleta tatizo. Hata kama tutaweza kufanya mamwae zote, kama mtu anakuja kwa hali ya mwisho inakuwa ni uzito kwetu vile vile. Kwa hiyo kwa kusaidiana vizuri, ni vizuri watu wanakuja mapema kwenye hospitali, hata ma centre de santé, ma polyclinique privé, hizi vituo vyote ambavyo vinatuzunguka, wao wakisukuma wagonjwa mbele ya wakati ili kupatia hospitali vile vile nafasi ya kutunza wagonjwa na kuwapatia matunzo mazuri na kuboresha afya yao mapema. Ni hiyo ujumbe kubwa ambao tunakuwa nayo kupitia hii matunzo ya ziada ambayo mara kwa mara tunapana kwenye hospitali ya Baraka. Neema ni kwamba katika territoire yetu ya Fizi na hususan mtaa wetu wa afya wa Fizi, ni hospitali ya Baraka ambayo inakuwa na service ya soins intensifs par rapport ya mastructure za mingi. Kwa hiyo tuendelee kusaidia hospitali ili tuboreshe tena zaidi.
Na mtazamaji wa Nipe News 24 TV yako online pia imekuandalia habari zinazohusu siku tatu za mgomo wa bila chombo chote cha usafiri ndani ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka kwenye barabara ya taifa namba 5 na zile za mashamba. Hivyo ni kupitia mwito ulioitishwa na muungano wa mashirika za uchukuzi wa watu pamoja na mizigo au Synergie des Associations des Transporteurs katika jimbo la Kivu ya Kusini, ambao wamesema kwamba ongezeko la vizuizi kwenye barabara taifa namba 5 vinavyolipia pesa ndio sababu ya wao kuweza kuitisha siku tatu hizo bila kazi, kwa kuomba serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini iweze kurekebisha hali hiyo pamoja na ile ya kitaifa. Kupitia tangazo lililotolewa naye coordinator wa SIAT Mkunji Elisha Lesemple amesema kwamba tangu waweze kuandika vibarua kwenye ngazi ya jimbo pamoja na ngazi ya taifa, hadi sasa hakuna mafanikio ukihesabu na wingi wa vizuizi vinavyopatikana kwenye barabara ya taifa namba 5 toka Uvira Baraka na Baraka kuelekea sehemu za Misisi na kwenye mpaka wa jimbo hili la Kivu ya Kusini na huko eneo la Tanganyika pamoja na huko Shaba. Vivyo hivyo wametaja kwamba askari jeshi wa taifa pia wanaonekana kubaki barabarani kwa kutoza pesa kwa wasafiri ambao inakuwa kero sana tangu miaka nenda miaka rudi. Hawa wametaja kwamba wakati ambapo malalamiko yao hayakuweza kusikika kupitia vikaratasi pamoja na hatua za mazungumzo, sasa waweze kuitisha siku tatu bila kazi za uchukuzi wa watu na mizigo kwenye barabara ya taifa namba 5 na zile za mashamba. Hawa wametaja kwamba si vema raia wa Fizi waendelee kunyanyaswa kwa kiasi hicho wakati ambapo tarafa zingine zinaendelea kupata umaarufu wa kutokulipizwa pesa kwenye vizuizi mbalimbali kwenye barabara zao. Sikiliza alivyozungumza nasi Mkunji Elisha Lesemp akiwa ni coordinator wa Synergie des Associations des Transporteurs hapa katika jimbo la Kivu ya Kusini alipokuwa akizungumza na Fizi News 24.
Katika vizuizi hivyo kunakuwa vile vya waaskari jeshi wa FARDC ambao wanaweka barriere nyingi sana katika tarafa la Fizi, tukianzia pa Makobola ambapo tukitoka Makobola kufika hapa Baraka kunakuwa barriere 15 na ambapo kila barriere inakuwa ikilipisha 500 francs congolais kwa kila passager. Na tukianza hapa Baraka tunaenda hadi Misisi kunakuwa barriere 13 ambazo kila barriere inakuwa nalipisha 1000 francs congolais par passager. Ile tunakuja kuona kwamba ni tracasserie. Et non seulement pale kunakuwa hata manjia za mashamba, watu ambao wana pesa wanalipishwa hata miogo kwa ajili ya kuweza kupita pale. Or tunajua kwamba sécurité ni kazi ya serikali na ni haki yetu sisi kama vile wananchi. Ni lazima tukae tusimame wima kwa ajili ya kutetea haki zetu. ETD kweli inaweza kuweka barrière, lakini ierishe barrière zake kwa kuheshimu misingi na sheria za nchi. Wakati chef de secteur anakamata barrière anaenda kuiweka mu route nationale, maire de la ville anakamata barrière anaenda kuiweka mu route nationale, pale anakuwa déjà Anaviole sheria ya nchi, na ni zile ndo tunataka zitoke, parce que existence ya zile barriere illegale ndo inatuma hata kunakuwa matracasseries za mingi mubarabara. Utakuta kila service yenye haipaswi kulipisha taxe fulani inakuwa inaenda pale nalipisha ile taxe, parce que wanajiona kibako ku barriere, hakuna kwenye transporteur atabakimbilia. Ile vraiment inaleta tracasserie, na sisi hatuwezi kaa kimya tuone tracasserie iko naendelea, na tuna plaider siku za kutosha tuko tunapata solution. Voilà pourquoi tulidécider kuanza kuingia ma action citoyenne juu ya zile tracasserie.
Naam, mtazamaji wa Fizi News 24, matukio yetu pia yatakuletea habari kutoka huko Malinde ambako mama moja mkaaji wa kijiji hicho cha Groupement ya Basimukuma ya Kusini, sekta Mtambala, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao mpaka sasa bado kujulikana katika usiku wa kucha siku ya posho hii, ambako taarifa zilizotolewa kwenye Fizi News 24 zimesema kwamba ilikuwa mapema jioni ndiko mama huyo alivamiwa na watu waliokuwa na silaha ambao bado kujulikana na kumfyatulia risasi tatu, huku alikuwa akikesha nje pamoja na mtoto wake wa binti, na hivyo imemsababishia kifo baada ya kuvuja damu nyingi sana. Zimearifu duru zetu za habari tulizozungumza nazo kutoka huko Malinde katika groupement ya Basimukuma ya Kusini. Na hiyo aliweza kujiri huku mashirika ya kiraia pamoja na uongozi wa groupement hiyo melahani vikali kitendo hicho, huku akitaja kwamba sababu za kifo cha mama huyo bado kujulikana, ila zinasemekana kwamba huenda ni tatizo za kiuchawi na mambo ya kifamilia ndiyo ameweza kusababisha hali hiyo. Tuwakumbushe kwamba ni hali ambayo inaweza kutokea kila kuchao. Katika siku zilizopita pia watu wengi waliweza kupoteza maisha eneo za huko Uvira na katika sehemu mbalimbali za tarafa la Fizi, ikiwa ni hali ambayo mpaka sasa haiwezi kuridhisha. Sikiliza alivyozungumza nasi mkuu kiongozi wa groupement ya Basimukuma ya Kusini kwa muda, akionyesha picha halisi ilivyokuwa kisha kuuawa kwa mama huyo katika eneo hilo.
Mama mmoja walimpiga masasi jana magharibi usiku ya kukucha leo. Ni Malinde, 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 njia ya kwenda Fizi kule kumwisho hivi ngambo ya kwenda Fizi, ile ngambo ya ile njia ya kwenda Fizi kule Malinde yule ya anapiga ligala na mtoto yake fie, na ndo mwenyiko naye yule fie mmoja tu. Mtu akatoka kukibambazi na kumpiga masasi kwenye anaikara, walikuwa wakingariki wanapiga ligala. Balipiga masasi tatu, moya mtungu, mbili kukinwa na mtu kukufa, hakuna yenyewe balisema, hakuna yenyewe balibeba. Objectif ni ile ya bulozi, aseme alikuwa mulozi. Mbosi twashiko sawa, mimi msengezana wake ndo mwenye alifungiwa, yeye ndo mwenye alidai kuambia shangazi yake kama anamuloga baba yake diabete, na kama baba yake aponi atampiga masasi ube atamtafuta kila kifo yote. Yaani ni kesi ya serikali kamate mkondo wako, kamata sheria. Ile maimpunite ndio yuko natumana. Mtu anaweza seleo mankete, mtu anaweza kuwa arete. Wakati ya kuwa arete banakuwa fanya mankete inaonekana ni kweli, kesho yule mtu namuona tena mwingine. Ile ndio niko natushangaza. Mimi mwenye kufanya makosa anapaswa aziwe sawa sawa na makosa yake.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba matukio yetu ya maeneo mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatatamatikia huko katika eneo la Uvira ambako kisha Umoja wa Ulaya kuweka katika vizuizi watu kadhaa wapatao 9 eneo hili la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili kupitia coordinator wake Andre Bedunia Mpipa amesema kulahani vikali. Hivyo ni baada ya kuona kwamba kwenye orodha hiyo wametokea watu maalum na wazaliwa wa eneo hili la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwemo waziri wa zamani wa maendeleo vijijini tena mchaguliwa wa zamani kwenye eneo la Uvira Justin Bitakwira Bionai, pamoja na mpambanaji mzalendo wa eneo la Fizi Amuri William Yakutumba. Hivyo amesema kwamba Umoja wa Ulaya hauwezi kuchunguza vizuri kwa kuwataja kwamba watu wao wanahusika na mauaji ya raia, hasa wale wa kabila la Kinyamulenge ambao inatajwa kwamba wameweka vizuizini kwa kuchochea uasi, vita pamoja na hali ya usalama kuzorota eneo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Andre Bedunia Mpipa amesema kwamba orodha hiyo sio nzuri kwa sababu waliwaomba vijana hao waliowekwa vizuizini na Umoja wa Ulaya kuendelea na kazi zao za uzalendo kila mara, huku akitupilia mbali hayo na kutaja kwamba si vema watu wanaochochea vita kuongeza usalama mdogo eneo hili waachwe kwenye orodha hiyo na kuweka watu wasiokuwa na hatia. Huyo amewataka wazalendo hao kutokujali orodha hiyo iliyotolewa na Umoja wa Ulaya. Tuwajulishe kwamba kati ya orodha hiyo iliyotolewa na Umoja wa Ulaya inaonekana kwamba waasi wa Codeco, FDLR, Mfanyabiashara mkubwa toka huko Belgiji anayepatikana huko Kinshasa, Justin Bitakwira Bionae pamoja na Amuri William Yakutumba, wote wako kwenye orodha hiyo. Na kualika kuweza kumsikiliza alivyozungumza nasi huyu kiongozi wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili, Bwana Andre Bedunia Mpipa.
Ile masanction ya Union Européenne ni stratégie ambazo wenzetu wanajiita kwamba ni wakongomani sawa sisi, bako banatumikisha kudéstabiliser magroupe armé yenye iko na mettre frein plan ya balkanisation ambayo bako nayo, mais aussi kuba politicien sawa Bitakwira benye biko napata courage sawa sawa na wengine ba acteurs ya société civile kudénoncer mabaya yenye benzetu biko wanafanya. En quoi est-ce que unaweza kujirendre compte kwamba batu wenye baliua batu Makobola, baliua batu Kasika, baliua batu fasi ingine, bako banatembea banapata mafonction na magrade mu armée na mpolitiki, mais leo habako sanctionné, leo habako concerné na ile masanction? Mais on doit sanctionner quelqu'un mwenye ko na dénoncer mal yenye ko nafanyika na magroupe armé yenye ko na chinja batu Makaga na mwaye haut plateau ya Uvira, Mwenga na Fizi. Ninataka tu kusema kwamba ni mastratégie zabo, banajua kwamba peut-être Bitakwira kuwa na ngoma nomination bientôt, banajua peut-être hata kuwa nommé, mais ningibarassurer tu kwamba bako na soutien ya population na ile yabo haituhusu, basiende mabulaya yabo parce que ile masanction na concerne espace Schengen, basiende ma ile ma espace Schengen yabo. Peuple congolais ione tu kwamba bazungu habako na sie, bazungu bako mu plan ya balkanisation, na ile ni politiki ya kutuvunja nguvu. Kumbe tuko na obligation ya kujiunga, peuple tuone mbele, tuache kwenda nyuma ya benye biko natafuta kuua inchi na kubalkaniser inchi, mais tuunge mkono kila yeyote ule mwenye iko contre balkanisation ya inchi na mwenye iko na dénoncer. Benye balikuwa cité Yakutumba na Bitakwira bajipe courage, c'est ça la lutte. La lutte haikuwa kusema sio, haiko vya kupana macadeaux, haiko cadeau. Baelewe kwamba ni vita tu kwemo na peuple congolais yonee pale pour que tuone kama tunaweza kutoka mwa hivi tu kwemo.
Na mtazamaji wa Fizi News 24, ni hayo tuliyokuandalia kama matukio yaliyojiri eneo hili mwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya kundi nzima la Fizi News 24 akiwemo kiongozi msimamizi wa matangazo haya Lubunga Abakwa La Voix Ditom, kwa niaba ya uratibu wake Baumesa Di Francois na fundi mitambo wetu Batu Ila Mkasa Placide, na kwa jina langu binafsi mwandaaji wa matukio haya Gilbert Wasoke Lubenda, twasema shukran, lakini nakualika kuweza kusubscribe channel yetu, kushare pamoja na kucomment, na vivyo hivyo ikiwa unafurahishwa na kupendezwa na matangazo yetu usikose kutu contact ili uweze kusaidia kwa ajili ya kuboresha vizuri kazi zetu za kila siku na uweze kupokea kila kuchao yale yaliyojiri eneo hili mwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Fizi News 24 iliyo TV yako online. Asante na kwaheri.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.